Mwenyewe inua kidole moja namna hii. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Aya, asante sana. Nafikiri mnaweza mkatulia tuweze kuomba. Wakristo mpo? Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtulie tuweze kuomba. Ndugu zangu, wacha niwaambie kitu kimoja. Naomba Wakristo walioko mbali waweze kusogea tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Tunawashukuru kwamba mkutano umekwenda vizuri na tumeelewa kwamba lengo letu ni kuwafundisha watu bila kuwalazimisha, si ni kweli?
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nawahimiza msome sana, mujue vile watu wanavyopinda nini maandiko, sawa? Na kesho tupo tutazungumzia majini, lakini tulikuwa tumalize Jumamosi, but tutamaliza Thursday.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu, nimesilimu. Ungependa jina gani? Eh?
Tutamaliza Thursday ili Friday tuweze kuondoka, kwa sababu nimegundua kwamba tukifika Saturday tukiwa hapa.
Adan. Adan takbir. Anaitwa Adan. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na waone batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka.
Amin. Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie elimu yenye manufaa kwa wananchi wote.
Amin.
Kila mwenye shari Mwenyezi Mungu aivuje shari yake isije ikatimia.
Amin.
Kila mwenye heri Mwenyezi Mungu akaribishe heri yake ifae wananchi wote.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wassalam. Mwenyekiti,
Dakika ni 15.
haya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kama nilivyotangulia kusema na walivyotangulia kusema wenye kualikana kwenye mkutano, ni kwamba mada iliyoko juu ya meza ni mada ya kuhusiana na mwana wa Mungu. Ikiwa leo wanaulizana, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Jambo ambalo katika itikadi na imani ya Kiislamu imepigwa marufuku vibaya sana. Katika itikadi ya Qur'ani hili jambo hatuna kabisa. Allah kwanza anatusimulia kuna watu aina tatu wenye kudai kwamba Mungu ana mtoto. Grupu tatu zenye kudai Mungu ana mtoto. Grupu ya kwanza ni hii 19 Qur'ani aya yake ni ya 81 kama sikosei. 81.
19:81 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ndio.
19:88.
Aha.
Na makafiri husema
Na makafiri husema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
ndio. Grupu ya kwanza ya kudai kuwa Mungu ana mwana ni grupu ya makafiri. Grupu ziko tatu zenye kudai wana wa Mungu. Grupu ya kwanza ni ya makafiri. Makafiri hudai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Teremka chini.
Bila shaka, bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Bila shaka, bila shaka hilo jambo Mungu anachukia kabisa. Gaidedete pio modokugate gaini yale mwana. Mungu anachukia sana. Teremka chini.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo.
Allah anasema Mbingu zinakaribia kutatuka kwa tamko hilo,
na ardhi kupasuka
na ardhi inakaribia kupasuka,
na milima kuanguka katika vipande vipande,
na milima inakaribia kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Wala haiko Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mungu anakanusha, anasema wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto, haiwezekani.
kuwa na mtoto.
This is something impossible. Hiyo ni grupu ya kwanza. Grupu ya pili yenye madai kama haya ni grupu ipi? 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo, harakisha tumalize, nichukue maidi nyingine kwa raha zangu.
9:30.
Teremka chini.
Na Mayahudi wanasema
Na Mayahudi wanasema Uzeri.
Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Grupu ya pili ni grupu ya Mayahudi, nao wana madai kwamba Mungu ana mtoto, ambao hao Mayahudi wanasema Uzeri ama Ezra. Mayahudi wanadai kuwa Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
na Wakristo
Grupu ya tatu ndiyo hii sasa. Grupu ya Wakristo nao wanasema Masihi
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
Haya ndiyo yasemayo kwa vinywa vyao
Haya ndiyo wanayosema kwa vinywa vyao pasina kuyapima, yani hata hawana limit.
pasina kuyapima,
Teremka chini. Wameiga, hawa ni kuiga tu, wameiga grupu ile ya kwanza. Teremka chini.
wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Ndio wanaiga maneno ya makafiri, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Kumbe hawa ni kuiga, wameiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao, na ndiposa Allah akateremsha Qur'ani. Sababu nuzul ama sababu za kuteremsha Qur'ani ni zipi? 18:4 Qur'ani, kitabu cha Qur'ani.
18:4. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo hiki kitabu cha Qur'ani kimekuja kuwaonya, na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kiwaonye watu ambao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao hawana elimu, tia dwadhomu, hawajasoma, hawana elimu juu ya hili jambo la kusema Mungu ana mtoto.
wala baba zao
Wacha hao, hata baba zao wale, hata mababu zao
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
ila wanajisemea tu.
ila wanajisemea tu.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Hilo ni neno ndio hawasemi.
Hawasemi ila ni uongo tu.
Huo ni uongo mtupu. Ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, huyo ni mtu muongo. Na mtu wa maheni ndagĩrĩire etĩkio.
Ashindwe.
Ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, huyo mtu ni muongo. Na ndiye Mungu anasema nini? 37:151 Qur'ani.
37 151.
Leo tunapitia katika mapito hayo. Teremka chini.
Mashallah.
Ndio 151.
37 151.
Ndio
Inasema hivi 31
inasema nini? 37:151.
151.
Ndio Mwenyezi Mungu anatutahadharisha sana Waislamu, mnatahadharishwa sana, tahadharini
Tahadharini kwa uzushi wao, wanasema kuwa
kwa uzushi wao wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu amezaa,
Mwenyezi Mungu amezaa, na hakika wao bila shaka
na kwa hakika wao bila shaka hao ni watu waongo.
ni waongo.
Ukisikia mtu anakuambia Mungu amezaa, huyo ni muongo. Kwa nini wao waongo? 17:111 Qur'ani, 111 Qur'ani nasema
17 Nasema sifa zote njema zinamstahiki
sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, ambaye huyo Mwenyezi Mungu, ambaye huyo Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto
Mwenyezi Mungu ambaye hakujifanyia mtoto wala hana mshirika wake ufalme wake, wala hana rafiki kwa sababu ya udhaifu wa kuhitaji.
katika wa kumsaidia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto wala hana rafiki wala udhaifu wake kwa sababu ya nini? We unasumbua hapo. Teremka chini.
Inazidi kusema katika ufalme wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wa kuhitaji.
Ndio. Aha. Tulia. Ndio Allah anaweka question mark. Anaweka swali ambalo ndugu zetu watakuja kujaribu kung'ang'ana kujibu. Ila ni kibarua kikubwa. Swali lenyewe ni lipi? 601 Qur'ani
601 Qur'ani
Al-Karim.
Inasema hivi 601,
Ndio. Hii ndio itikadi na imani ya dini yetu. 601 Qur'ani.
yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, yani Mwenyezi Mungu.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Itawezekanaje awe na mwana? Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Itawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Teremka chini.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Naye Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuumba, ndiye aliyeumba kila kitu.
sio baadhi yake kavizaa.
Mungu haendi maternity. Mungu ameumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa. Safi kijana,
Inazidi kusema
tulia sasa. Sasa tuteremke kidogo, tumuulize wewe Muhammadi, vipi katika ujuzi wako, katika elimu yako wewe Muhammadi, inawezekana Mungu awe na mtoto? 43:81 Qur'ani, 81 Al-Karim.
43 43:81,
Tumuulize Muhammadi, maana yeye ndiye tunayemfuata kwa ujuzi na elimu aliyofundishwa. Je, inawezekana Mungu awe na mtoto? Teremka chini.
sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Sema wewe Muhammadi, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
angalikuwa na mtoto,
angelikuwa na mtoto ningekuwa wa kwanza.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kwa sababu gani? Maana unajua mtoto wa Mungu angekuwa tu Mungu tu. Teremka chini.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi na Mola wa arshi.
na Mola wa arshi na haya wanayomsifia.
Leo pengine awe Mola mwingine, lakini wa mbingu na ardhi na wa arshi hana sifa ya kuwa na mtoto.
Basi basi
Ndio basi
wawache wapige porojo na wacheze mpaka wakutana na siku yao wanaoahidiwa.
wapige kelele tu tuna So tuwaache tu wapige porojo. Wasimame hapo wapige kelele, wampatie Mungu washirika, wampatie Mungu watoto, wapige kelele, lakini watakutana na hiyo siku. Tunamuuliza Yesu, wewe Yesu, hapa kuna watu leo wanadai katika mji wa Maua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, unasemaje wewe Bwana Yesu? Kitabu ni 1:45 Yohana. Tuingie kwa Yesu.
1:45 1:45 Yohana inasema hivi 1:45, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Kitabu cha Yohana ndio inasema nini? Filipo akamwona Nathanieli akamwambia.
tumemwona yeye aliandikwa na Musa
Filipo onire Nathanieli akira Nathanieli zatosha kuwatoa kanisani mwende msikitini.
5
Akira Nathanieli, nituonete uria wandikitwo ni Musa, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa
katika Taurati na manabii,
katika Taurati na manabii,
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu mwana wa Yusufu. Kwanza Yesu ni mwana wa Yusufu, tena ni mtu, ni binadamu aman. Na unajua mtoto wa Mungu anatakana awe Mungu. Mtoto wa mtu anakuwa nani? Mtu.
Mtu
Tuko pamoja?
kabisa.
Mtu wa Nazareti. Teremka chini.
Inasema Nathanaeli akamwambia,
Ndio. Nathanieli akamwambia,
laweza neno jema kutoka Nazareti?
usahau aliyezungumza haya maneno ni mwanafunzi matata sana wa Bwana Yesu, jina lake Filipo. Huyu alikuwa ni mwanafunzi tena msomi. Anakuja namwambia Nathanieli, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa na manabii, Yesu wa Nazareti, mwana wa Yusufu, tena mtu. Teremka chini.
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia Nathanieli,
njoo uone.
baada ya Nathanieli kumuuliza no kuhotekane kiugo kiega kiume Nazareti.
Filipo akera Nathanieli, ũka wĩyonere, njoo uone. Teremka chini.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake,
akanena habari zake,
akanena habari za Nathanieli akisema, tazama, tazama,
tazama, tazama, Mwisraeli kweli kweli,
Muisraeli kweli kweli,
hamna hila ndani yake.
hamna hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia Bwana Yesu,
umepataje kunitambua?
wamenya ni ate na tutire tuonana, umepataje kunitambua?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Nathanieli,
kabla Filipo hajakuita nalikuona.
ulipokuwa chini ya mti nilikuwa nimekuona. Nathanieli Filipo atanagweta ri rĩrĩa uma thĩ wa mũtĩ rĩ, niĩ nĩngũkuonete. Filipo, Nathanieli akashtuka akaona huyu mũndũ arĩ na magegania maingĩ mũno. Akasema nini? Teremka chini.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi,
Nathanieli akamjibu akamwambia, Rabbi,
wewe mwana wa Mungu,
mwalimu, wewe niwe mwana wa Ngai. This is a question mark. Hii sio jibu. Wewe huu mwana wa Mungu,
ndiwe mfalme wa Israeli.
wewe ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Ibrahimu. Yesu akajibu akamwambia,
kwa sababu nilikwambia, nilikuona chini ya mtini waamini,
kwa sababu nilikuona chini ya mtini waamini,
utaona mambo makubwa kuliko haya.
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 Akamwambia, amin, amin nawaambia,
Akamwambia nini? Amin, amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu
Yesu sasa anasema mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
wa Adamu. Yesu anajiita mwana wa Adamu, na sio mara moja. 81 verses in the Bible Yesu anajiita mwana wa Adamu. 10:45 Marko.
10:45 Mariko inasema hivi, 10:45, kwa maana
Ndio inasema nini? Nani wa nani hakuja
mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
bali. Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa nani?
Wa Adamu.
8:14 Yohana, kitabu cha Yohana.
8:14 Yohana 8:14 inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
Ndio. Ndio. Yesu anajibu anasema,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi Yesu nigawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu mimi Yesu.
ushuhuda wangu ndio kweli
Kwa hivyo ushuhuda wa Yesu ndio nini?
kweli
Na yeye anajishuhudia kuwa mwana wa nani?
wa Adamu.
Msomaji, waliomuita mwana wa Mungu kina nani?
Mwalimu,
Kwanza mwana wa Mungu, hakuna hata siku moja hata malaika wa Mungu waliwahi kumuita Yesu mwana wa Mungu. Munielewe vizuri, na hapa ni kibarua napeana. Hakuna hata andiko moja Mungu amemuita Yesu mwanangu, na hakuna hata andiko moja malaika wa Mungu amemuita Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ni seti nimeweka hapa.
Sawa.
Aliyemuita Yesu mwana wa Mungu ni maluuni Ibilisi peke yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana mwalimu upande wa Waislamu. Dakika zako 15 umeweza kuzitumia kufundisha imani yako. Namkaribisha mwalimu upande wa Wakristo aweze kufundisha dakika zake 15. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mwalimu, dakika zako 15 uweze kufundisha na mkangue mwalimu aliyetoka hapa. Karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tumejua ni kwa nini mambo mengine anasema jinsi anavyosema. Mwalimu sasa alianzia 1988 kitabu cha Qur'ani.
Naam. Kitabu gani? Ehe.
Sikiza Qur'ani vile nakusema 1988.
1988 inasema mwalimu 1988.
Ndio. Aha.
88 sio?
Aha.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu inaenda kusema Mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Aha. Endelea.
Ni ya kusema mwalimu wangu, bila shaka umeleta jambo lichukizalo kabisa.
Ndio. Bila shaka. Sasa ati jambo hili ni la kuchukiza kabisa. Endelea tu.
Endelea kusema mwalimu wangu, kwa kusema hivyo zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo
Ndio. Aha. Kufanya nini? Sasa Qur'ani ina madai kwamba inakaribia mbingu kutatuka, sawa mwalimu eh? Kwa kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefanya nini?
sana. Ana mtoto
Ana mtoto. Nani ameshaiona mbingu ikaribia kutatuka? Maana tumeisema kweli. Sawa mwalimu eh?
sana.
Lakini tuulize mbingu, mbingu inasema nini? 19:1 kitabu cha Zaburi.
Kama Qur'an sema kweli, epasuke leo, maana tunatangaza.
Acha tupasuke. Lakini mbingu inafanyaje? 19:1 kitabu cha Zaburi.
10 na ngapi?
19:1 Zaburi. Ndio.
19:1 Zabur.
Zaburi. Ndio.
Inasema mwalimu wangu anaikaribia hapa nzuri tu.
Inasema nini? Naam.
Anasema 19, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu
Aya ya kwanza. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Sasa hii mbingu inatangaza nini? 13:33 kitabu cha Matendo ya Mitume.
13.
Ndio.
Hey.
33 Matendo ya Mitume, hii hajaiona, andika hii mpya.
13 40 na ngapi?
Ndio. 33
13:30.
na 3 Matendo ya Mitume.
Hii bwana ina ingine hii. Cha niende kwa hii hapa. Hey, Matendo ya Mitume inasema, Matendo ya Mitume 13:33 inasema mwalimu wangu 33 ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili,
Naam. 33. Naam. Aha. Ya kwamba ndio. Ndio. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndio. Mimi leo nitafanya nini?
Nimekuzaa.
Sasa hiyo Zaburi ya pili inahubiri nini? Zaburi 2 aya 7.
Ehe.
Ndio uko chuoni. Zaburi 2 aya 7.
Anaikaribia mwalimu wangu.
Ndio.
Zaburi ya pili ile aya 7.
Ehe. Maana huko ndio tumetumwa tuende.
Swadakisha nasema mwalimu, dakika moja niikamate vyema ili apate kusoma vizuri.
Inasema nini? Safi.
Mbili ngapi?
Aya 7.
Safi.
Ndio.
Nitaihubiri amr.
Subiri, nitaifanya nini?
Nitaihubiri amr.
Nini? Inasema nini?
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, nimekuzaa.
Bwana vipi? Leo basi kama Allah ni tasa utatuambia hapa. Sasa tumepata Mungu anafanya nini?
Anazaa,
Anazaa. Kwa hivyo kama anazaa ana nini?
ana mwana.
Ana mwana, sawa eh? Sasa tuulize, Mungu anazaa vipi?
Naam. Sana.
1:18 kitabu cha Yakobo.
Yakobo mzuri.
Yaani Mungu wetu hahitaji mke. Hahitaji mke ndiye azae.
Hatari.
Anahitaji mke ni mimi na nyinyi ambao mnanitazama. Sasa sisi ndio tuna udhaifu ili tuzae, ili mpaka tuhitaji mke. Lakini kama Allah anahitaji mke ni kumaanisha ni Mungu mdhaifu.
Sana.
1:18 kitabu cha Yakobo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu alifanya nini?
alituzaa sisi, alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Kwa nini? La. Kwa hivyo Mungu anazaa lakini kupitia nini?
kwa neno
Lakini Allah ndiye azaa, anahitaji nani?
mke.
Basi. Kwa hivyo hiyo ndio matatizo. Sasa mwalimu akasema hivi, alipotoka hapo alisoma 9:30.
Naam. Naam. Qur'an.
Maana mimi nampatia mwarobaini hapa, usio wa kawaida.
Hata. Sana.
9:30 kitabu cha Qur'ani.
Inasema 9:30 Qur'ani.
Ndio.
Na Mayahudi wanasema
Sasa hapo anasema Mayahudi wanasema Uzeri, yani Ezra.
Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema namna hii, Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Wanasema Sasa akasema Wayahudi wanasema Uzeri. Kwanza tuulize huyu Uzeri ni nani? So kwa Qur'ani nyingine 9:30 tuulize huyu Uzeri nani, maana anaweza kuja kupinga.
Ai hapa.
9:30 tupatie huyu Uzeri ndio ni nani?
Uzair ndiye Ezra kuhani katika ukoo wa Haruni.
Tayafunika. Basi kwa hivyo Uzeri ni nani?
Ni Ezra.
Sasa tuulize Ezra. Ezra, wewe unajua baba yako ama Qur'ani nakusingizia? 7:1 Ezra. 1.
7:1 inasema 7:1 Ezra.
Ndio. Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Waajemi,
Ndio. Ndio. Ndio.
Ezra mwana, we angalia huko,
Mwana.
We nani?
Mwana wa Seraya
Alafu wao wanasingizia Wayahudi wanasema Ezra ni mwana wa nani?
wa Mungu, ni mwana wa Seraya.
Ezra anajua baba yake. Anajua ni mwana wa Seraya. Wewe vipi? Sasa mwalimu, wacha tumtie chuoni kidogo.
Nipo sana.
Akasema 18:4 kitabu cha Qur'ani. Sikiza wewe leo una taabu wewe.
Sana.
19:4, 18:4.
18:4 Qur'an.
Ndio.
Na kuwaonya wale wanaosema
Na Qur'ani imekuja kuonya wale wanaosema Mungu
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
nini? Kwa hivyo Allah wa Qur'ani amejifanyia nini?
Mtoto.
Sasa huyo ambao wanasema wanaonywa ni nani? 37:149.
Taratibu usifanye akatoroka.
Hapa sikumwambia aende msikitini.
30 na ngapi?
37:149. 49.
37:149.
Ndio.
Waulize Makuraish
Wauliza, usikiza, usijifanye unasoma. Waulize Makureshi.
wanaosema Makuraish ni kule Maka, kabila ya Mtume Muhammadi, wanasema hivi 40 na ngapi eti?
Ndio wanasema nini? 149.
Waulize Makuraish wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu ana watoto wanawake.
Ndio. Bas, kumbe ni Makoreshi wanaonywa. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Si Wakristo. Wakristo wanasema nini? Hivi ndio Wakristo, na tumeambiwa hivi, kwanza tumuulize Yesu.
Sana.
17:1 kitabu cha Yohana.
17:1 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Bwana Yesu anaulizwa, nasema 17:1 mwalimu wangu.
Ndio.
Na baada ya siku sita, 17 Samahani.
17:1 Yohana. Ndio.
Kwenda katika utakatifu mkubwa mno. Nasema mwalimu wangu Sheikh, kamata vyema tu. 17:1 Maneno hayo
Ndio. Maneno haya,
aliyasema Yesu,
sikiza, maneno haya aliyasema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Yesu anainua macho yake kuelekea wapi? Akasema nini?
akasema hivi: Baba,
Anamuita Mungu nani?
Baba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao wa Mungu, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Rudia tena. Maendelea. Ndio. Yesu anajua ni mwana wa nani? Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe katika usomaji wako wa Biblia hujaiona hii.
Ashaiona. Akisoma msikiti unafungwa.
Alafu mwalimu akasoma 43 81 Qur'ani.
Nipo kitabu
81.
43:81 inasema 43
Ndio. Sikiza vile, alafu akasema Muhammad alikuwa na elimu. Hata nikwambia hakuwa na elimu.
sana.
Ndio.
43 nzuri.
81.
Sema Mwenyezi Mungu
Sema. Sasa Muhammad anasema sema Mwenyezi Mungu.
mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Ndio. Angelikuwa na mtoto, alikuwa na shaka.
maana alikuwa na shaka shaka, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ndio. Ni nani? Wa sasa kama alafu alisema alikuwa na elimu, kwanza tumuondee hana elimu, alafu ndio tumwambie elimu hii ya Mungu kuwa na mtoto ipo. 7:157 Qur'ani.
Qur'an sura ya 7 aya nimeikamata nzuri, 157.
157. Naona kuna mfuasi wa chama cha KANU hapa. Ambao anafanya hivi, Ndio.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma
Ndio. Asiwe wala
wala kuandika.
basi. Kwa hivyo ajui kusoma wala kufanya nini? Sasa kama ajui kusoma wala kuandika, na amesema kama Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto angefanya nini?
Angemwabudu.
Sasa tuulize, huyu mtoto wa Mungu aliwahi abudiwa ili Muhammad leo kwa sababu hayupo, au huenda watamwabudu? 14:33 kitabu cha Mathayo.
14 inasema 14:33.
33 Mathayo. Ndio, leo ndio utajua kwa nini mbuzi alikufia kwa muuza supu.
Inasema 14:33.
Ndio.
Nao waliokuwako ndani
Ndio.
13 14, nao waliokuwemo ndani ya chombo
33. Nao walipokuwa ndani ya chombo
wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
wakamshujudia Yesu, hakika wewe Yesu wanani? Mungu. Baada ya kumsujudia.
Wakamsujudia
Kwa hiyo Muhammad kama angalijua elimu hiyo wakati huo tungekuwa tunafanya miadhara na Muhammad, angekuwa na muabudu Yesu.
sana.
Lakini kwa ameenda, lakini hao wafuasi wake wadogo wadogo leo wanafaa kuanza kumwabudu nani? Kwa ni mwana wa nani?
Yesu Mungu.
5.
Hiyo tano nzuri zimetosha kuwatoa msikitini na kuwaleta kwa nuru ya Yesu.
Naam, nipo.
Sawa mwalimu? Sasa tuulize vitabu.
Akasema Yesu ni mwana wa Adamu. Sasa sisi hatukatai hilo, lakini tumuulize Yesu, huyu mwana wa Adamu inamaanisha nini? 16:13 kitabu ni cha Mathayo.
16:13 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
16:13.
Mathayo.
Inaendelea kusema mazuri 16:13.
Yesu,
Maandiko mazuri anasema basi Yesu
sikiza basi Yesu
akaenda pande za Kaisari Filipi,
akaenda pande za Kaisaria Filipi.
akauliza wanafunzi wake akasema,
Sikiza swali la Yesu, akasema husema mwana wa nani?
watu mwana wa Adamu ni nani? Wa Adamu ni nani?
Rudia tena, mwana wa nani?
Mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Kwa hivyo Yesu hajawauliza Yesu watu wanasema mwana wa Mungu ni nani? Anauliza watu husema mwana wa Adamu ni nani? Endelea.
Wakasema,
Majibu yanakuja, wakasema
wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
wengine ambao kufahamu vizuri huyu Yohana Mbatizaji, wengine anasema Eliya, wengine anasema Yeremia.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Kama kina Yusufu anasema Yesu ni nabii, ndio.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, swali lilikuwa mwana wa Adamu ni nani? Sasa anawageuzia, nyani mwanasema mimi ni nani?
Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petero akasema nini? Wewe Yesu ndiyo wa nani? Bas sasa ni mwana wa Mungu aliye Yesu ulimkataza?
Hai. 17.
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, wewe Simoni Bar-Yona, mwili na damu havikufunulia hili, Baba yangu mbinguni.
Heri kwa kuwa bali aliye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anasema ni baba yake aliye wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anajua baba yake ako wapi?
Mbinguni.
Andika hiyo, maana huna.
Yaani nipo mwalimu wangu.
Sasa mwalimu, sasa ni jamaa achekesha. 10:36 maya Yohana.
Yohana nzuri 10:36.
Ndio. 36.
Nasema 10:36 wenye kunukuna kuna kile kuandika.
Ndio.
Nzuri sana mwalimu nikamata. Mimi 10:30, samahani kidogo. 10. Je,
Yesu anauliza, je,
yeye ambaye Baba alimtakasa
yeye ambaye baba alimtakasa wapi?
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia
Sikiza, nyinyi wawili mnamwambia Yesu anakufuru
unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
vipi? Sasa kuja tuambie Yesu ni kafiri kwa sababu alisema Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Hii hajaiona. Sasa anaanza kumwambia hapo, futa futa futa.
Hiyo futa haraka.
Sasa mwalimu, sasa tumalize biashara.
Nipo sana.
20:31 kitabu cha Yohana. 31 Yohana.
20:31 Yohana.
Ndio. Hii ingine nimwachie kiporo.
Lakini inasema 20:31, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Sikiza, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba ndio wa nani? Wa Mungu. Je, hasara gani ya kutoamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Ipo
3:36 Yohana.
3:36 Yohana.
Ndio.
Nimeikamata, nasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Inasema nini? Anayemwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio. Ndio. Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa wao wanatembea na ghadhabu ya Mungu. Sasa maadamu wanatembea na ghadhabu ya Mungu, tuwafanyie nini? Yuda aya 23.
Yuda.
Ndio.
Yuda yuko kule kwa Ufunuo.
Alafu anamwambia cameraman, we zungusha hiyo kamera huko asionekane.
Yuda.
Aya 23.
Yuda 1:23 inasema, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto,
Ndio. Ndio. Wengine kama hawa wapi? Yaani kutuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Endelea.
na wengine
Wengine
wahurumieni.
sasa tunawahurumieni, njooni kwa Yesu, msije mkatembea kwa ghadhabu ya Mungu. Nafikiri mwenyekiti vipi? Naambiwa ni sekunde haiwezi mruhusu hata kuku kumeza punje la hindi. Wacha tuachie hapo sekunde 30 eh? Hizo zinatosha kwa sadaka, wasije wakakosa kuja kesho.
Nashukuru sana walimu, mmeweza kutumia muda wenu vizuri katika awamu ya kwanza dakika 15 15. Tunaingia katika awamu ya pili dakika 10 10. Awamu ya tatu ni yenu wasikilizaji kuuliza maswali. Mwalimu, dakika zako 10 uweze kufundisha.
Kwanza mwalimu ambaye amepitia hapa, amepita nyuma yangu, Na namhurumia tu sana, kwa sababu kitu cha kwanza amekuja akasema Mungu wa Wakristo wanaendaga maternity. Umesikia hiyo?
Nimesikia kabisa.
Kwa hivyo wewe ukisikia mtu ni Mkristo unajua Mungu wake anafanya nini?
Anazaa maternity.
Anaenda wapi? Hiyo ndio katagulia. Sindano imeingia, takbir! Lakini Mungu wetu sisi Waislamu anaenda maternity.
Haendi.
Qurani 12 112. Twende.
Suratul Ikhlas.
Alafu jamaa wanacheka, wanafurahi, wanasikia, oh, sisi Allah ndiye hawezi kuzaa, Allah wao hawezi zaa kwa sababu hana mke, mpaka ajitafutie mke ili azae, lakini Mungu wetu anazaa. Unasikia jamaa, sasa wewe unazaa, unacheka ukiambia Mungu wako anazaa.
Yaani Mungu wako anatukana unacheka.
Wanasikia Mungu anazaa.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Yeye akiteremka chini, Mungu hakuzaa.
Hakuzaa. Hakuzaa
Wetu Allah hakuzaa.
wala hakuzaliwa.
Hata yani mpango wa Allah kuzaa hakuna, hakuzaa, mpango wa kuzaa hakuna, hakuna siku Allah atafanya nini?
Atazaliwa.
Sasa ikiwa Yesu anasema baba, hii baba ni baba ya uzazi ama ni baba ya aina gani? Isaya tueleze 64:8 Isaya, sikiliza.
64:8.
8, yani ati kwa vile Yesu anamuita Mungu baba, Mungu amemzaa. Inna lillahi. Yani huu Kristo ndio mimi siwezi kuwa Mkristo kabisa. Teremka chini.
Ni kutupa.
Niko teremka chini.
Lakini sasa
Lakini sasa ewe baba, ewe Bwana, wewe huu baba yetu, sisi ni udogo, tuletei, sisi ni udogo,
Bwana, Bwana, wewe baba yetu, sisi tu udongo na wewe nawe umfinyanzi wetu,
na wewe nawe Mungu umfinyazi, umetuumba.
sisi sote ni kazi ya mkono wako.
Sisi ni kazi ya mkono wa Mungu, sio katuzaa. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Ukweli shehe baba, hapa hakuna dini ka.
Ako wapi?
Anaingia mitini mwalimu huyo anajifanya anachukua video huko.
Anajifanya
Takbir! Msomaji, wacha tu.
mwalimu
Anasema Allah kwanza kaharibu hapa hapa kwa kutajataja Allah ndio anaharibu. Ati paka Allah ajitafutie mwanamke ndio afanye nini?
ati ndio azae.
Sasa mimi namueleza naye Mungu wake ni mume wake, yeye ndiye mwanamke. 54:5 Isaya, andiko hilo.
54 54:5 Isaya
5 Isaya. Sikuwatuma muwe wa Kristo mimi. Teremka chini.
54.
5 Isaya.
Kwa sababu muumba yuko wapi?
Kwa sababu huyo hapo nyuma anakimbia.
Wewe njoo hapa.
We.
Kwa sababu
Ndio. Ndio.
muumba
Muumba wako Titus.
wako
Muumba wako.
ni mume wako,
Inna lillahi. Kumbe kwa Biblia muumba wake ni nani?
ni bwana yake hii.
Kwa hivyo yeye tusiende huku.
Aya, mwalimu
Msomaji akaja akasema madai ya Qur'ani kudai Ezra ni mtoto wa Mungu, ati Wayahudi wanadai Ezra ni mtoto wa Mungu, ni kwamba Qur'ani inamsingizia Ezra kwa sababu Biblia imetoa jina la baba ya nani?
ya Ezra,
Je, naye Yesu kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mnamsingizia kwa sababu Yesu mwenyewe amejiita mwana wa nani?
mwana wa Adamu
Tuwapeleke kapeti sasa, tuwapeleke kiusomi sasa.
kabisa
Tuko tayari?
kabisa.
Yesu akiwa duniani alikuwa mwana wa nani? 26:62 kitabu cha Mathayo. Tunawapeleka kapeti sasa, kitu kizuri.
26.
Tuwafundishe wasiseme kwamba hawakufundishwa. 26:62 Mathayo. Akiwa duniani alikuwa mwana wa nani?
Aya inasema hivi 26:62.
Ndio. Ndio.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hawa nakushuhudia nini?
Aha. Wewe Yesu ujibu neno. Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
nakuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe Yesu kama wewe mwana wa nani?
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Wa Mungu.
Kama wanavyomuita hawa. Yesu saa hii anatakana aseme. Teremka chini.
Yesu akamwambia,
Wanajifanya wanasoma, wako busy sana. Hapa mimi natia walimu shughuli, unaona? Yesu akawaambia, wewe umesema, wewe ndio umesema.
wewe umesema,
Msijifanye msikilize hapa. Teremka chini.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu,
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa nani?
mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu
Ndio. Ndio. Kumbe Yesu anajiita mwana wa nani?
wa Adamu,
Akiwa duniani Yesu alijiita mwana wa nani?
wa Adamu
Aje, Yesu sasa hivi ako wapi?
yuko mbinguni.
Hebu tutembee mbinguni tuone akiwa mbinguni ako kama mwana wa nani? 7:55 Matendo, waje wafute hizi wanibatize.
7:55 Matendo.
Teremka chini.
Inasema wakipinga wanapinga Biblia, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndio. Ndio. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu.
ndio, na Yesu, ndio. Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu. Ehe.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Akasema nini? Tazama, nimeona mbingu zimefunguka, mwana wa nani?
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa nani? Ameketi, ndio, wa nani? Duniani Yesu mwana wa nani?
Adamu,
Mbinguni Yesu mwana wa nani?
Adamu duniani.
Na Yesu atarudi wapi? Akirudi tena duniani atarudi akiwa nani? 24:5 kitabu cha Mathayo.
24:5,
24, 24, 25 Mathayo.
24:25.
Tumewatembeza duniani tukawapeleka mbinguni tukawarudisha tena duniani, washindwe. Tena washindi.
Tazama nimekwisha kuonya mbele,
Yesu anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke,
Aha. Basi wakiwaambia wamemuona Yesu jangwani, usitoke.
yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki hata na magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Yuko nyumbani, msisadiki. Uonekanavyo ukaonekana hivyo kuja mwana wa Adamu. Kumbe hata akirudi duniani mwana wa nani?
Wa Adamu, mwalimu.
Alafu subiri, alafu katoa maandiko.
Na mwalimu sio umesema Biblia
Yesu alipouliza mimi ni nani, wengine wakajibu. Petro akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, sawa.
kabisa,
Yesu akasema heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya, bali Baba yetu aliyoko wapi?
mbinguni
Sio kwa imani yao Mungu amemfunulia Petro kwamba Yesu ni mwana wa nani?
ati wa Mungu.
3:38 kitabu cha Yeremia. Sikiliza vitu hiyo hujawahi jua, hiyo ni mpya.
3:38.
3:38 Yeremia.
Andika hiyo
Anajifanya anasoma. Timotheo yuko shuleni pale. Teremka chini.
3:38 mwalimu.
Ndio.
Yeremia 3 imeshika 25 mwalimu.
Yeremia 38.
38
Yeremia 3:38 iko.
338 mwalimu bado.
Yeremia iko 3:38.
Mwalimu imefika nini? Imefika 25.
Hiyo ni Yeremia. Wewe unacheka, nitarudi tu, najua ni iko 3:38 itapatikana. Iko Yeremia, uko kitabu gani?
Yeremia mwalimu
Yeremia 3:38.
3:38 hujafika hapo mwalimu.
Nitarudi baadaye, nitaiangalia baadaye. Hilo andiko linasema katika kinywa cha Mungu linatoka mema na maovu. Sio lazima Mungu akufunulie jambo jema. Mungu anaweza kukufunulia hata jambo bovu. Sio lazima katika kinywa cha Mungu awe ametoa ufunuo wa kitu kizuri, analetaga paka ufunuo wa kitu kibaya. Unamwona pastor anapiga kelele kule, mchungaji amepotea yule. Ushindwe katika jina langu. Msomaji, au ukimsikia mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu anakuwa nani?
Mwalimu
3:11 kitabu cha Marko.
3:11 Marko
Tuwapatie kazi haya, anaitwa magugu.
3:11 Marko inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Na pepo wachafu. Ndio. Wewe. Kwa hivyo mapepo wachafu wanamuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ukisikia mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu anashirikiana na nini?
Na pepo wachafu.
Wana imani moja na mapepo. Na ndio utakuta wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu si mwingine ila ni Ibilisi. 4:1 kitabu cha Mathayo. Shetani ndiye wa kwanza kumuita Yesu hivyo.
4:1 Mathayo.
4:1 Mathayo inasema hivi mwalimu.
Mathayo 4:1.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndio. Ili ndio. Ndio.
Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ndio. Kwa hivyo anamwambia ikiwa wewe ndiye mwana wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo shetani ndiye aliyemuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Na ndio unasikia huyo atakuwa mkuu, nao watamuita. Wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni Ibilisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru mwalimu, dakika zako 10 umeweza kuzitumia. Namkaribisha mwalimu upande wa Kristo, dakika zako 10 uweze kutufundisha. Karibu.
Aya, asante. Mwalimu, unajua ametoa aya gani alipokuja?
Naam.
Isaya 64 64 8.
64:8.
Kisha wewe soma Biblia kabla hujakuja hapa. Usije kusomea Biblia hapa.
Ananiambia hayo hujaiona kweli ionekane.
Na ni kweli haijaonekana maana haipo.
Maana
Anatafuta waombolezi, anakwenda Isaya. Inapatikana waombolezi sio Isaya. Soma andiko mwalimu.
inasema
Jamani sikilizeni aya mwalimu anazoboronga vibaya, ndio?
lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu, wewe u baba yetu, ni baba,
Lakini sasa Bwana, eti nini? Kwa hivyo Mungu ni nani? Kwa hivyo sisi tunamhitaje? Babako unamhitaji wewe? Kumbe umesoma aya inasema Mungu ni nani?
ni baba yetu,
Ni Baba. Kwa hivyo Wakristo kuanzia leo Mungu ni nani?
baba
Nafikiri ushamaliza. Mwalimu akaja akasoma Mathayo 4:1.
ndio
Yaani kwanza nipitie pale alipopitia yeye.
sana.
Ndio.
Mathayo 4:1 inasema hivi, kitabu cha Mathayo 4:1, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Kweli. Naam.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Sasa shetani anamjia Yesu anamwambia nini?
ukiwa
Jamani, shetani hana haki.
hana hakika,
Herufi ya ikiwa ni hana, hao wana hakika Yesu mwana wa Mungu.
hana hakika,
Kwa hivyo ukisikia wanasema ikiwa Yesu si mwana, kwa hivyo hao na mapepo ni
yaani dini moja
mwalimu 3:11 Marko.
na pepo wachafu sana.
Na katoa yeye si mimi, na pepo wachafu.
Kila alipomjia walianguka wakisema, wewe
Kila walipomuona Yesu wakasema nini? Jamani sikilizeni, mapepo hayakuamini kwamba Yesu ni mwana wa nini?
wa Mungu.
Yalisema. Yalifanya nini?
Walisema tu.
Sasa Yesu alifanyaje? 12.
Akawakataza sana mapepo sana yasimdhihirishe.
Yesu alikataza nini? Yasifanye nini? Sasa baada ya Yesu kukataza mapepo yasimdhihirishe, yakapiga safari kubwa sana, yakenda ndani ya Qur'ani yakasema vitu hivi.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
72. Qur'ani. Muhammad anafunuliwa kundi la majini nasema nini?
lisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Ndiyo. Majini amesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, inaongoza katika uongofu.
Eti nini? Urongo.
Kwa hivyo tumeiamini, wala tamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Ndiyo. Malizia.
Na kwa hakika
Angalia, majini yamekatazwa na Yesu yasimtangaze kwamba ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Yakakimbia ndani ya Qur'ani yakaanzisha imani. Malizia.
na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndiyo.
Hakujifanyia mke mwana
Wala kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu, anafuata mafundisho ya nini?
ya mashaitani
Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. Wakimwona mafundisho ya nini?
ya shetani.
Qur'ani yao.
Kwanza unafaa kumwambia audhu billahi minashaitani rajim.
Huyo mwalimu huyo aliyekuja, huyo Yusufu Wakristo, sijui kama mmesikia, akasema hivi, mtu huzaa nini?
Mtu
Yaani kinachozaliwa na mtu kinaitwaje?
ni mtu, yaani ni Mkristo kisirisiri,
Sasa ulikuwa unahubiri nini? Umemaliza kazi. Na mimi nakubaliana na wewe, kinachozaliwa na mtu huwa aitwa nini?
ni mtu.
Asante mwalimu.
Ndio
Upo 1:18 Mathayo.
Mathayo,
Kwanza Yohana
Yohana
3:6.
3:6 inasema
Sikilizeni huyo mwalimu huyo, ndio kilichozaliwa nini ni nini?
kilichozaliwa kwa mwili kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho,
Rudia. Ndio. Malizia. Ni nini? Mnakubali? Kilichozaliwa na roho ni nini?
ni roho.
Haleluya. Yaani umemaliza kazi.
Yaani wewe umebaki kidogo tu kuokoka. Mwalimu 1:18 Mathayo.
Huyu jamaa na kanisa Kiambu.
Hata mimi naona. Maana by the way, ile ukweli tunahubiri nini? Amesema kinachozaliwa mtu anazaa nini?
Mtu
Andiko nasema kinachozaliwa na mwili ni mwili, kinachozaliwa na roho ni nini?
ni roho.
1:18 Mathayo.
Mathayo 1:18 inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndiyo. Na mwalimu wangu. Ndiyo.
1:18 inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mathayo. Naam. Kulikuwa hivi. Ndiyo. Ndiyo. Wa nani? Wa nini? Wa nini? Kinachozaliwa na roho ni nini?
Ni roho ya Roho Mtakatifu.
Mimba ya Yesu ni nani? 4:24 Yohana.
Mungu ni roho, ni roho, ni roho.
Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mimba ya Yesu ni nini? Hawa jamaa wana matatizo hawa. Kama umemaliza kazi, mtu za mtu. Nini sasa wewe tukufundishe? Mwalimu 9:35 Yohana.
Ndio. 9:35 kitabu cha Yohana inasema hivi, 9
Soma vitu mwalimu wangu. Ndiyo. 35 Yohana.
inasema Yesu akasikia kwamba
Ndiyo. Hiki ni kisa cha Yesu aliyekuwa kipofu. Mwanaume alikuwa kipofu akakutana na Yesu, Yesu akamponya. Ndiyo.
5.
amemtoa nje, naye alipomwona alisema,
Ndiyo. Yule aliyekuwa kipofu alipomuona Yesu, yani Yesu amekutana na kipofu, Yesu akamwambia.
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Hayo ni mazungumzo ya watu wangapi?
Wawili.
Wewe unamwamini mwana wa Mungu aliyekuwa kipofu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ni nani? Naam.
Yesu akamwambia, umemwona, naye asemaye nawe ndiye wa Mungu.
Yesu. Umemuona? Ndiyo. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Malizia vitu.
Inaendelea kusema akasema, naamini Bwana.
Ndiyo. Yule aliyekuwa kipofu. Sasa naamini.
Akamsujudia, akamsujudia.
Akafanyaje? Kwa hivyo ukijua Yesu mwana wa Mungu anafanyaje?
Unapiga sijida ya nguvu.
Upo? Mwalimu akasema hivi, Ibilisi ndio anasema Yesu mwana wa nani?
Ndio wa Mungu.
Qurani 2:116, piga mchuzi wake.
Qurani yani hapa
Piga tafsiri yake mara kwa sababu ya muda.
inasema 216 inasema hivi,
Naam. Ehe. 116 Qurani maelezo yake mwalimu.
oh, ni 116. Nilikuwa nimeshaenda 216.
116. Jamani sikilizeni maneno ya Muislamu aliyekuwa kadhi, chief kadhi, aliyekuwa msomi, aliyetafsiri Qurani. Sikilizeni maneno yake. Ndiyo.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Wakristo ndiyo kweli. Ehe. Tulia. Muislamu anasema vitabu vyetu vinamwita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu, si mwana wa Mungu.
Huyu anasema Yesu si mwana wa nani? Kati ya huyo na huyo nani msomi? Malizia.
Yaani wanapinga Qur'ani
Malizia mwalimu.
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Akanukuu.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa ndani Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo waamini kuwa ni mwanawe.
Ndiyo. Yaani kwa sababu katenda dhambi, ndiyo.
3:38 Luka.
Akanukuu.
Hapana shaka kuwa uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi,
Hapana shaka kuwa wana huu wa huruma, ndiyo, ndiyo kweli, sadakta, si wana. Muislamu asema wana wa Yesu si wa nini?
wa kizazi, mapenzi wa Mungu.
Ni wa huruma na nini? Huyu anasema Yesu si mwana wa nani? Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita ya rabbi ihdi hadhihi ya rabbul alamin ya yasu'u nurul alamin. Nimewambia dua nzuri kwa Kiarabu.
Amin, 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 amin.
Allahumma taqabbal du'ana waghfir dhunubana waj'alna min as-sadiqin. Aya, mpokee hiyo dua mwalimu. Kwa sababu Biblia iko wazi, maandiko yako wazi.
Ndio,
Sasa wanatafuta nini? Mwalimu Yohana upo?
ndio, nipo.
Waraka wa Yohana wa kwanza 5:10, malizia huko.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana inasema 5 ngapi?
Ndiyo. Na mwalimu wangu. Mstari unajua kuanzia 11 ama 12.
Yeye amwaminie mwana
Yeye amwaminie mwana.
wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Ukimwamini mwana wa Mungu una nini?
Na ushuhuda ndani yake.
Ndiyo.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo.
Asiyemwamini Mungu, asiyemwamini mwana kwamba ni wa Mungu, amefanya Mungu kuwa nini?
Amemfanya Mungu kuwa muongo.
Ndiyo.
Inaendelea kusema, yeye aliye naye mwana
Sawa. Yeye aliye naye mwana ana nini?
anao huo uzima, anao huo uzima.
Wangapi wako na mwana? Mikono chini. Kwa hivyo kama huna mwana huna nini? Malizia.
Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Sasa naomba wale ambao kwamba hawana mwana wa Mungu muinue mikono.
Aha.
Hasa wanaogopa. Kwa hivyo wote hawana nini?
Hawana Mungu.
Malizia wale.
Inasema 4:15 kitabu cha Yohana, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu, ndani ya Mungu
Naam. Ndio. Kila akirie ndio Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya nani? Sasa sisi tunaamini Yesu mwana wa nani?
wa Mungu yetu
Mungu anakaa ndani ya nini? Hawa hawaamini Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Nani anayekaa ndani yenu?
Ni ule mjomba.
Mjomba gani watatuambia? Asante. Mwalimu, upo?
Ndio.
Na malizia malizia. Kuna aya moja umetoa nzuri sana na lazima tuisome. Mwalimu, 3:36 Yohana.
Kitabu cha Yohana 3:36 kinasema hivi, inasema
Ndiyo. Naam.
aliye na mwana inasema hivi, amwaminie mwana
Ehe. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu kweli.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
Sawa.
Asante.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Sawa.
Naomba dakika. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua meomba dakika mbili tatu. Kazi hii sisi tunaifanya na tuna haki ya kuifanya. Yusufu akikela na bahala hakuna walimu, ndio sauti inakuwa juu. Lakini sisi hatuje hapa kwa sababu ya mabishano, tunakuja kuwafundisha ile Biblia wasioijua, na wanajua vizuri kwamba maandiko yako wazi. Tunaposema Yesu mwana wa Mungu hatubahatishi. Na naombeni tufanye zoezi letu la jana. Tunashukuru Mungu, hizi spika zilichomeka jana na zimetengenezwa, isipokuwa zinakosa kitu. Kuna kitu zinakosa, nafikiri mnasikia zitoe sauti vizuri. Lakini sisi tutahubiri. Umeifunga hiyo microphone? Asante mwalimu wangu, asante. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba nahitaji wa Kristo, nilipokuja hapa miaka 3 iliyopita nilikuwa nawaambia,
Ustadh. Pato, kaa hapo. Naomba mrudi nyuma.
Asante.
Kuuliza swali dakika 2.
Sawa. Nisomee kitabu cha Sikia Yusufu vizuri, Yohana 3:16 hadi 18, alafu niulize swali langu.
3:16 kitabu ni cha Yohana.
3:16 hadi 18.
Kwa maana jinsi hii inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
17
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu.
Swali wa Mungu. Kwa hivyo swali langu ni je, sikizeni kwa makini, likijibiwa mtaniambia, je, huyo mwana pekee wa Mungu ni nani?
Kujibu swali dakika 5.
Mmeona hiyo? Yaani mimi namsubiri Daniel kwa sababu Daniel sasa ndiye kigogo cha hapa Maua. Huyu ndio ulisikia mwalimu mkuu huku Timotheo, kama unajua mwalimu mkuu wa hapa.
Huyu ndiye kulisemekana Yusufu akimuona anaogopa. Ameuliza swali, wewe fikiria mambo yako ushindwe. Napiga kelele na hujakuja kuuliza, wewe ndio umeuliza ndio nikujibu. Najibu Daniel. Msomaji ameuliza huyu mwana pekee wa Mungu ni nani?
Mwalimu
Mwalimu, dakika moja. Naomba wasikilizaji mnyamaze. Mwalimu anapokuwa ukiongea, huna ruhusa ya kuongea ukimwambia kitu. Ukisikia jambo ambalo amesema ambalo limekukwaza, uje hapo uone mwalimu upande wako umwambie, atasuluhisha.
Asante sana bwana mwenyekiti. 22:8 kitabu cha Ufunuo umeanza kuwa fair. Teremka chini.
22:8
Wanakuja polepole hivyo. Ehe, teremka chini.
22:8 Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Inasema hivi:
Anataka mimi nimwambie huyo mwana pekee wa Mungu ni nani? Wewe hujalijua wewe. Teremka chini.
nami Yohana
22:18.
18, samahani, namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndio. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Mtu yeyote akiongeza,
Mtu yoyote akiongeza.
Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa.
Kwa hivyo ukiongeza chochote katika Biblia utaongezewa mapigo. Biblia ilisema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Hakuna mahala Biblia imesema mwana pekee wa Mungu ni fulani. So hiyo haipo na mpango wa kuwepo hakuna. Hakuna mahala ndani ya Biblia. Na leo mimi nikishuka nikikaa pale chini, ikitokea aya moja iseme mwana pekee wa Mungu ni fulani, na kuja hapa kubatizwa. Kibarua nawapa, hii ni kazi nawapa wa Kristo. Awe pastor, hawa walimu wenu wamejaa hapa. Akiinuka moja, atoe andiko moja ndani ya Biblia. This is a challenge brother. Yusufu abahatishi. Aje moja hapa, aje Timotheo, aje Titus, atoe andiko ndani ya Biblia liseme mwana pekee wa Mungu ni fulani. Mimi nabatizwa siku ya leo. Mko tayari kubatizwa? Yusufu akibatizwa hapa. Mimi ninalolifahamu na ninalolijua kwa madai ya Biblia, firstborn, kwa madai ya Biblia na sio imani yangu, kwa imani ya Biblia, firstborn wa Mungu ni nani? Yeremia 31:9. Kibarua hicho, wewe unacheza wewe.
31:9 Yeremia 31:9 Yeremia inasema hivi 31:9, watakuja kwa kulia
Yeremia, sikiliza vitu. Ndio. 9 Yeremia. Inasema nini? Watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji.
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Ndio. Hawatafanya nini? Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu wa nani?
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Wangu. Kwa mujibu wa Biblia, mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni nani?
Efraimu,
Sasa mimi nimesema akitokea mwalimu yoyote anipatie andiko mwana pekee wa Mungu ni fulani, nabatizwa. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza wa Mungu kwa madai ya Biblia ni nani?
Efraimu
Sasa ikiwa Yesu atakuwa yuko ndani, atakuwa wangapi? Kazi kwenyu wa Kristo. Msomaji, walisema asiyemwamini mwana wa Mungu hana nini?
mwalimu hana uzima,
Kwa hivyo wale ambao wanaamini mwana wa Mungu wako na nini?
ati wako na uzima,
Akauliza wasioamini mwana wa Mungu mkono juu. Waislamu wakainua mkono, akasema Waislamu wote hawana nini?
ati hawana uzima.
Sisi hatupati uzima kwa kuamini mwana wa Mungu. Tunaupata uzima vipi? Qur'ani 8:24, uzima huo tunaupata. 24 Qur'ani.
8:24 Qur'ani.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 8:24 The Holy Quran.
Ndiyo.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, waumini hawa, teremka chini.
mwitikieni Mwenyezi Mungu
Muitikieni Mwenyezi Mungu enyi Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na mtume anapokuitieni
anapokuiteni jambo
jambo
Ukimsikiza Muhammad mnapata uzima.
Wa milele.
Hatuhitaji mwana wa mtu sisi tupate uzima.
Takbir!
Hatuhitaji mwana yoyote tupate uzima. Uzima tunapata kwa kumsikiza nani?
Muhammad sallallahu
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa
Ingia hapo, najua utakuja.
Swali linajibiwa na pande zote mbili, dakika 5 5. Karibu mwalimu.
Huu ni msiba. Kwanza amesoma 8:24 akasoma hii.
Akawacha hii akasoma hii.
Sasa wewe soma hii aliyoacha. Wewe vipi? 24 nafikiri.
8:24.
Ndio.
Enyi mlioamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Enyi mlioamini. Ndio. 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 Aha.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake.
Aha. Ndio.
Najueni ya kuwa
Na enyi Waislamu jueni ya kuwa ndio
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake mara akafa.
na nini? Mara kwa hivyo Allah amekufa. Wewe vipi? Sasa uzima wa milele hawana. Sasa mwalimu akasema tumfuate Muhammadi ndio tupate uzima wa nini?
Naam. Wa milele.
46:9.
Hayo ni yake Muhammad.
Ndio. Alafu mwalimu, Biblia imesema mwanawe pekee, si mwana wa pekee. Kuna tofauti, tukufundisha hadi Kiswahili. Kuna Biblia inasema mwanawe pekee, si mwana wa pekee.
Pekee.
Hii ni Kiswahili tukufundisha wewe. Soma hiyo 46:9 alafu tujibu swali.
Muhammad ukimwamini 46 sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Tunapata uzima wa milele. Aya 9. Sema ndio. Muhammad anasema sijui nitakavyofanywa mimi, nyinyi akina Yusufu.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa Muhammad anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhammad anaambia Waislamu follow me at your own risk. Sasa mwalimu 3:16 Yohana.
Naam. 3:16 Yohana.
Ndio.
Haya.
Wewe vipi?
3:16 inasema 3:16 Yohana.
Yohana. Ndio.
Nzuri, anasema kwa maana jinsi hii
Huyo ni Yesu anasema kwa maana jinsi hii.
Mungu aliupenda ulimwengu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hata akamtoa mwanawe pekee
Hata akamtoa mwanawe anayesema na nani nani?
pekee Yesu.
Sasa wewe hukuona hii?
Anasema ni wapi?
Anauliza ni wapi?
Anasema ni wapi?
Haya.
Wacha nianze juu.
Anza.
Aya 3.
Soma aya 3.
3:3.
Ndio.
Yesu akajibu. Wewe usijifanye unaongea.
Yesu akafanya.
Yesu akajibu.
Kwa hivyo nani anaongea?
Yesu Kristo wa Mungu pekee.
Anasema ni mwana wa nani? Wewe wa wapi? Mwalimu akasema mwana, kwa hiyo kulingana na imani yake mwana pekee ni Efraimu.
Naam.
Sawa mwalimu eh? Ni mwana, yani Israeli ndio taifa ambao ndio mwana wangu wa kwa.
Wa kwanza.
Sasa tuulize kwa nini anaitwa Israeli ndio mwana wake wa kwanza Efraimu? Kwa sababu kusoma Kutoka 4:22 pia Israeli ni mwanangu wa kwa.
Kwanza.
Maneno alisema kwa nini? 10:11 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza.
10:11.
10:11 Wakorintho wa kwanza 10:11 anasema mwalimu.
Ndio.
Nzuri basi.
Basi
mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano.
ya kale Kwa jinsi ya nini?
Ya mifano.
Sasa Israeli kuitwa mwana wa kwanza ilikuwa inamlenga nani? 2:15 Mathayo.
2:15 Mathayo.
Ndio.
Inasema 2:15 Mathayo.
Amemwambia hapo weka pause.
Lazima amwambie.
2:15 Mathayo.
Inasema 2:15 mwalimu.
Ndio.
Akakaa huko hata alipokufa Herode.
Hata alikaa Misri, huyu Yesu alipokaa Misri hata alipokufa Herode.
Ili litimie neno lililonenwa Na Bwana Kwa ujumbe wa nabii akisema, Misri nalimuita mwanangu.
nini? Ilipi? Kutoka ndio Kwa hivyo kutoka Misri namuita nani?
Mwanangu.
Na taifa la Israeli lilikuwa wapi?
Hapa Naam.
Misri, sawa eh? Na Yesu alienda wapi?
Kwa hivyo hiyo yote ilikuwa ni mfano na mlenga nani?
Yesu Kristo.
Wewe wapi?
Mwalimu ashaelewa.
Ndio. Ameshaelewa, anajitia nta masikioni. Sasa mwalimu, tumuulize Yesu akiwa mbinguni, maana alimfuata mbinguni.
Nipo.
2:18 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ndio.
2:18 Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Nzuri sana. 2:18 Yohana sema mwalimu. 2:18.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa
Yesu anasema na kwa malaika wa kanisa
lililoko Thiatira andika, hayo ndiyo anenayo mwana
ndio haya nani wa nani wa nani wa Mungu.
wa Mungu.
Wewe wapi? Sasa tuwafundishe mwalimu.
Mwalimu alisema Stefano, nilisahau.
Ndio. Alisema 12:7 Mhubiri.
12:7.
Haya basi, mwenyekiti anasema tuwasamee, watakuja baadaye.
Sawa. Tunaingia katika swali la pili ambalo linatoka upande wa Waislamu. Muislamu mwenye ako na swali. Uliza swali dakika 2.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu nitatoa katika 3:16 John.
Yohana 3:16 inasema hivi, 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee.
Sema naam. Ehe. Ehe. Tulia. Nataka hivi kwa Titus utuambie hii maandiko vile inavyosema, inasema ni nani hapo aliyetolewa hapo.
Sawa. Swali linajibiwa na pande zote mbili dakika 5 5.
Mwalimu, unajua hata Yusufu amekasirika.
Amestuka.
Amempa swali mwenye kwenda kuuliza akasahau. Mi pale na mwalimu Titus tulijua hili swali kapewa, lakini kasahau.
Yaani ametumwa machungwa analeta limau.
Kwa sababu gani mwalimu? Huyo alikuja akasema huyo si Yesu. Sasa huyo akaja sema huyo nani aliye?
Ni Yesu.
Sasa soma ile aya aliyotoa kwanza.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminie
Kwa maana jinsi hii Mungu ndiyo ili alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe, ndiyo
wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali na wa milele.
ndiyo ili awe uzima. Ni Yesu aliyetolewa. Ni nani aliyetolewa? Amekubali Mungu alimtoa.
Alimtoa.
Sasa kama si Yesu aliyetolewa, mwambie mwalimu wake akija tuambie nani aliyetolewa na kwa sababu gani?
Na kwa sababu gani?
Yaani maswali mengine yanahitaji aya kwanza. Kama si Yesu, mwalimu akija akaseme ni fulani na kwa sababu fulani. Mwalimu upo?
Ndio sana,
Hiyo atashamaliza. Kwanza upo mwalimu?
ni sana.
Swali alikuwa anataka kuuliza, Mungu ni yupi na Yesu ni yupi?
Na iliyotumwa ni yupi?
Tunaelewa hilo swali lakini mwalimu, 7:57 Matendo ya Mitume.
Hii aliyoitoa. Wacha tuwafundishe polepole.
Jamani, sikilizeni maneno aliyotoa huyu.
7:56
56.
Akasema, tazama,
Stefano anapigwa mawe, anasema tazama,
naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu
kweli mwana wa nani? Ndiyo huyo bwana akasema Yesu ni mwana wa Adamu akiwa wapi?
mbinguni,
Kwa hivyo ni mwanadamu tu wa kawaida, amesimama katika mkono gani?
wa kuume wa Mungu.
Malizia mwalimu.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao wakimrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana aitwaye Sauli.
Wakasema nini? Ndiyo. Sasa Stefano, ndiyo.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema,
Sikilizeni pointi muhimu. Stefano anaomba akisema nini?
Bwana Yesu, Bwana Yesu, pokea roho yangu, roho yangu.
Bwana nani? Pokea nini? Pokea nini? Huyo bwana hakujua ametangaza kuwa Yesu ni Mungu. Stefano anasema Bwana Yesu fanya 2:7.
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho
Nayo mavumbi ndiyo kweli, ndiyo amefanyaje?
kumrudia Mungu aliyeitoa
Stefano anasema Yesu apokee nini?
roho yake, ndiyo Mungu.
Kwa sababu Yesu ni nani?
Mbili, mbili.
Yaani wewe unakuja, kwa nini Yesu anakuwa? Unajua atakuja aseme oh, ni mwana ama nini? Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
Ndio anajifanya amepokea message ya ghafla.
Najua atakuja huku. Ndiyo.
Inasema waraka ndio 5:20 inasema
Wa kwanza 5:20 Yohana. Ndiyo.
hivi 5:20.
Na mwalimu wangu,
Nasi twajua kwamba
nasi twajua ya kwamba, sikilizeni sasa, mwana wa Mungu ndiyo kweli
mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani mwana wake Yesu Kristo.
Yesu, ehe, ndiyo, yani mwana wake Yesu Kristo.
Huyo
Huyo Yesu huyo baada ya kuwa ni mwana ndiye nani?
ndiye Mungu, Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Wa nini? Kwa nini Yesu anakuwa hivyo? Wakolosai 3:11 upo?
Kuna polisi wa traffic hapa.
Mwalimu, 3:11 Wakolosai
Ndio. Wakolosai 3:11 inasema inasema hivi, ili mpate kwa
11. Naam. Ndiyo. 11 Wakolosai.
3:11 nishaipata.
Naam mwalimu wangu.
Yaani nilikuwa huko.
Nakuona.
Inasema
Sodakta.
hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa hata kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika
Ndiyo. Hakuna Myunani. Sawa. Ndiyo. Naam. Bali Kristo ni yote yote. Kwa hivyo ukimweka katika nabii, mwana, ungu, mtume.
hapo yupo, yupo, yupo.
Sawa.
Haya, muda wangu sawa. Haya, kwanza, kitu cha kwanza, mwalimu ambaye amekuja hapa amechanganyikiwa kweli. Sana Yesu walikuwa mada iliyokuwa hapa jana, Yesu amekufa wapi?
Msalabani
Leo mada Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Mwalimu amechanganyikiwa, mwisho amefanya Yesu nani?
Mungu
Yaani jana Mungu ni maiti, leo ni mtoto, kesho atakuwa baba.
alikufa
Ila lilahi Angalia Ukristo kuchanganyikiwa.
wa inna ilaihi rajiun.
La, Mungu mtoto kafa na ni yote ndani ya nini?
Ya yote.
Ukiona Probox unasema ni nani?
Yesu,
Ukiona gari ya Mera unaita nani?
Yesu,
Ukiona Biblia unaita nani?
Yesu, Yesu,
Kamera unaita nani? Maana Yesu ni yote katika nini?
yote.
Ndio walipokula mkate wakauita nani?
Yesu.
Niweagai motogoria nake Yesu ni mugate.
Motogori nake ni mugate.
Wakiona mkate wanauita nani?
Yesu
So kila kitu kwa hawa ni nani?
ni Yesu, Yesu.
Hii maiki ni nani? Mshindwe katika jina langu.
Riverside.
Swali limeulizwa 3:16 Yohana inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee. Kwa vile sasa hawana andiko hata moja. Nilisema, niliwaambia achuke hata mchungaji kutoka mbinguni alete andiko moja, Yesu ni mwana pekee wa Mungu nabatizwa. Hao walimu wenu waliotoka sijui mliwatoa wapi? Kuna mmoja ameleta andiko moja linasema Yesu ni mwana pekee, halipatikani.
Hakuna
Mimi niliwaambia Yusufu abatishi.
takbir.
Hawa wanafunzi tu waende watafute walimu wengine wakubwa wakubwa. Wapi andiko Yesu ni mwana pekee wa Mungu nibatizwe? Msomaji kasema kwamba Mungu ni roho na kilichozaliwa kwa roho ni roho na
Mwalimu,
Kilichozaliwa kwa mwili ni nini?
Ni mwili
Akasema Yesu amezaliwa kwa roho, kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nini?
ati wa roho.
Kwa hivyo akasema Yusufu alisema ukweli, Yesu sio roho. Wewe ulisoma Biblia wapi? Rudi Bible study. 24:36 Luka. Hii Biblia inataka watu wasomi kama Yusufu, sio mtu wa kubahatisha bahatisha.
24 24.
Unaenda unasoma kwanza. Mimi nilisoma zamani. Tangu 24:36.
Inasema hivi, na alipokuwa katika kusema habari hiyo,
Ndio. Na alipokuwa katika kusema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia,
Yesu alisimama katika 24:30.
amani iwe kwenu.
Ndio.
Wakashtuka wakaogopa, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Wanafunzi walishtuka, wanadhani wanaona roho.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Yesu akawaambia, na kwa nini?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Ndio.
Tazameni mikono yangu
Yesu anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu.
na miguu yangu, na mimi mwenyewe, nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mimi ninavyoniona kuwa nayo
Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa Takbir. Yesu alikuwa na mwili na mifupa, roho haina mwili na nini?
na mifupa, si roho.
Kwa hivyo Yesu si nini? Ikiwa Yesu si roho ni nani? 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Lakini sasa nani?
Mtu ni mtu.
Yesu nani? 6:4 kitabu cha Yohana. Yesu mwana wa nani?
6:4 Yohana.
Ndiyo, Yesu ni mtu. Akiwa ni mtu ni mtoto wa nani?
6:4 Yohana inasema hivi,
Inasema nini? 6:3.
6:3, naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ile
Hii inasema na Pasaka.
6:5.
6:5
Uko 6 Yohana 6:3 hivi.
6:3. Na Yesu baada ya hayo Yesu alikwenda ng'ambo za bahari.
Samahani, tulia 10:45 tumalize Marko.
10:45 Mariko inasema hivi 10:40.
Ndiyo. Inasema nini? Anabaki kuwa mwana wa nani?
Naona hapa kuna mama pima nyuma.
Ashindwe.
Mama pima, enda ukapime huko.
Ushindwe katika jina la Yusufu.
Marko ngapi?
10:45.
10:45.
Sisi hatukuwatuma muwe wa Kristo, msiniangalie vibaya. Teremka chini.
Kwa maana mwana wa Adamu,
Ndiyo. Yesu anasema kwa maana mwana wa nani?
mwana wa Adamu,
Kwa hivyo Yesu anabaki kuwa mwana wa nani?
wa Adamu.
Yesu wewe ni Mungu ama unakataa? 6:12 Luka.
6:12 Luka.
Yesu alikesha mlimani katika kuomba Mungu. Yaani nyinyi wa Kristo sio Mungu hamuna, si nani? Yaani shida tu maskini kila kona.
Ikawa siku zile aliondoka kwenda mlimani ili kuomba.
Sawa.
Yesu anaenda kuomba. Nadhani ndio wakati wetu. Mwenyekiti, naomba uniruhusu nitie dua moja kwa moja, alafu sijamsalimia huyu kansula wetu. Huyu ni kansula mtarajiwa wa Githurai 45. Ukimwona hapo ni mheshimiwa. Ubarikiwe sana, umekuja kumsalimia Yusufu. Kwa hivyo Waislamu, nadhani mkutano unaendelea mpaka tuko hapa mpaka kieleweke, au sio Waislamu? Waislamu tuko pamoja mpaka kieleweke. Hawa jamaa tukiwaacha hapa watapoteza hawa Wakristo, maana hawawezi poteza hata Muislamu mmoja. Inshallah, tusemeni inshallah. Haya, tumuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma nusru mujahidina fi kulli makan. Allahumma nusru mujahidina fi kulli makan. Allahumma nusru muslimina min al-yahudi wa nasara. Allahumma nusru muslimina min al-yahudi wa nasara. Rabbana la tuahidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumil kafirin fanusruna ala alqaumi dhalimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Bwana mwenyekiti, sijui mada ya kesho ni ipi?
Majini.